Kwenye ulimwengu wa roho tuna kitu kimoja kinaitwa spiritual transaction, kwamba kama hauna fedha basi omba maombi yanayolingana na hiyo fedha ambayo unatakiwa kuitoa ama unatakiwa kuwa nayo. Lakini ni mpaka rohoni na moyoni wekeza, kuwe kuna hazina ambayo ukienda unachukua, unahamisha, unapeleka kwenye akili, unapeleka na kwenye nguvu. Unajisikia unaumwa, umechoka. Je, ukienda moyoni na rohoni umewekeza nini? Kwamba ukienda rohoni na moyoni, kwamba Mungu rohoni na moyoni nimeomba sana, ninaweza nikachukua maombi na hazina yangu ya rohoni na moyoni nikaipeleka kwenye nguvu zangu, alafu nikatiwa nguvu na afya yangu ikakaa sawa sawa. Unajiona umepungukiwa, hauna akili. Kule rohoni na moyoni umewekeza nini? Kwamba ukienda Mungu aje akupe akili. Mara ya mwisho umekutana na Mungu lini? Kama hujawahi kukutana na Mungu, tunaomba leo ukakutane na Mungu. Hiyo ni moja. Kuna maono Mungu anakupa ya miaka 50 mbele. Umekaa miaka 5 kitu hakitokei, unakata tamaa, unasema hakika Mungu hayuko hapa wala Mungu haishi. Lakini umepewa maono ya miaka 5 ijayo. Ndio maana kusoma Habakuki kwamba yale aliyoyafunua ayaandike, lakini yatakuwa ni ya vizazi vijavyo, ni ya miaka ijayo, siku nyingi zinazokuja maono hayo. Sasa maono umepewa leo, Mungu amekuonyesha, umekuwa mtu mkuu, unataka leo hii wewe mtu mkuu. Tunapokwenda kuomba kwamba Mungu, cha kwanza Mungu nataka nikutane na wewe. Nataka nikutane na kile kijiti kinachoteketea. Nataka nikutane mahali ambapo kuna Mungu ni moto ulao. Nataka nikutane na moto mahali ambapo utanisafisha, utanitengeneza, utanipika. Kuna kitu kinaitwa School of God. Kuna muda maisha yanakupiga, unapelekwa kwenye shule ya Mungu, unapelekwa kwenye chuo cha Mungu. Ndio maana mtu anaibuka, mnasema huyu mtu ameibuka, ametokea wapi? Amepelekwa kwenye shule ya Mungu, amepelekwa kwenye chuo cha Mungu. Alipotoka kule amekuwa muhitimu kama wewe, japo wewe una vyeti vinavyoonekana, yeye ana vyeti ambavyo havionekani, lakini mkienda kwenye kazi wote mko sawa, na tena yeye anakushinda, maana amepata approval na amepata uthibitisho katika ulimwengu wa roho na mbingu na dunia, na Mungu yuko pamoja naye katika mambo yote ambayo anayafanya. Mahali ambapo alipoambiwa avue viatu, unapoambiwa mahali uvue viatu, manake ni unasujudu, manake ni unapiga magoti, manake alivalishwa hali ya unyenyekevu. Aachane na ile jeuri na ile kiburi ambayo alikuwa nayo kule Misri alipotokea, elimu aliyokuwa nayo kule. Na hapo hapo manake Mungu alimnyoosha, manake we vua viatu hivyo mzee, unaenda wapi? Mpa maelekezo, akamuingiza mahali alipotakiwa kuwa. Mahali mtakapopakanyaga mmepamiliki. Manake alivalishwa viatu vya umiliki na utawala. Manake kule alipokuwa anaenda Mungu alishampa nguvu na mamlaka kuwa juu ya watawala na wafalme wote wa Misri. Ndio maana anamwambia kule unapoenda niko pamoja na wewe, fanya yoyote nitakayokuagiza, nitakayokuamuru wewe ukayafanye, maana niko pamoja na wewe. Tunakwenda kuomba Mungu, nikutane na wewe moja. Kama sijawahi kukutana na wewe, naomba leo nikakutane na wewe. Leo nimekuja kwenye ibada nikakutane na wewe Mungu. Haijalishi nitakutana na wewe kupitia ndoto, maono, kupitia njozi, maono ya waziwazi. Nataka tu Mungu, shauku yangu nikakutane na wewe. Maana hakuna ambaye mtu amekutana na Mungu na maisha yake yakabaki kama yalivyo. Hakuna aliyekutana na Mungu asipewe maelekezo juu ya maisha yake. Kwamba Mungu, ninaomba nikutane nao unipe maelekezo. Na kama Mungu ushaikutana na mimi, umeniita mara mbili mara tatu sijasikia, Mungu mtumwa wako niko hapa. Leo ninaomba uniite, niko tayari kuitikia na niko tayari kusikia. Na maombi huwa yako hivi, unapoomba ni Mungu aseme na wewe sasa hivi. Kitu gani unamlilia Mungu? Mungu aseme na wewe sasa hivi. Kule eti ndo Mungu aseme na wewe kwenye ndoto au maono. Ni Mungu sema na mimi sasa hivi. Mungu niko tayari, fungua akili yangu, masikio yangu, sema na mtumishi wako. Mungu mimi niko tayari. Sio Mungu niende nyumbani ndo kasema na mimi kwenye ndoto, kwenye njozi au maono. Ni njaa na shauku. Yaani sijaona mtu mwenye njaa na shauku kwamba Mungu niko tayari.